Sherehe za kuadhimisha uhuru wa Marekani zimefanyika hapa Washington mwaka huu zikiwa tofauti na miaka iliyopita. Maandamano ya kupinga kile kinachoendelea nchini Sudan na kuunga mkono waandamanaji wa Sudan dhidi ya jeshi yanapamba moto hata hapa Marekani. Hii ni Washington Bureau. Mimi ni Idi Ligongo. Washington ilikuwa ni mwenyeji wa sherehe za kitaifa za kuadhimisha uhuru wa Marekani kutoka kwa Muingereza, ambapo mwaka huu zilifanyika tofauti kidogo, kukiwa na maonyesho na paredi ya vifaa vya kivita, ambapo vilevile Rais wa Marekani Donald Trump alitoa hotuba katika kumbukumbu ya rais wa zamani wa Marekani Abraham Lincoln iliyopo katika bustani za taifa. Tupate ripoti kamili.
Marekani inasherehekea mwaka wake wa 243 wa uhuru wiki hii katika sherehe ambazo ziko tofauti mwaka huu baada ya Rais Trump kuongeza gwaride la kijeshi miongoni mwa sherehe za kawaida mbele ya jengo la bunge la Marekani Capitol hapa Washington.
That's the American way, right? We want to do something grandiose, something that's spectacular, something that's spectacular.
Ni namna ya Kimarekani, tunataka kufanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida.
Kwa wiki nzima hii mji mkuu wa Marekani umekuwa ukijitayarisha kwa sherehe za Alhamisi ambapo hufanyika katika bustani ya taifa National Mall. Kilele cha sherehe hizi inakuwa maonyesho makubwa ya fataki katika anga za Washington ambayo yanaweza kuonekana kwa umbali wa maili nyingi. Lakini mwaka huu katika upande wa pili wa bustani kumekuwa na matayarisho ya sherehe tofauti kidogo, gwaride la kijeshi na hotuba ya Rais Donald Trump kwa taifa. Hii itakuwa mara ya kwanza katika historia ya hivi karibuni kwa rais kuhutubia taifa katika sherehe hizi za uhuru.
I'd like to see the president
Ningependa kuona rais anabaki katika sherehe za uhuru. Kuna muda mwingine wa siasa.
Na habari kwamba sehemu ya sherehe iliyoongezwa na Rais Trump italipiwa na serikali imewatia wasiwasi wa bunge wengi wa Democrat ambao wanasema pesa hazifai kutumiwa katika kile kinachoonekana kama mkutano wa kisiasa wa rais.
Raia wa Sudan walikusanyika maeneo mbalimbali ulimwenguni, hata hapa Marekani, hasa katika mji wa Chicago, walikusanyika kuwaunga mkono waandamanaji wanaoendelea kuandamana nchini Sudan, wakilitaka jeshi kuachia utawala uwe wa kiraia. Tupate ripoti kamili.
Maandamano yaliyofanyika Chicago na miji mingine yalikuwa ya kuwaunga mkono waandamanaji wa Sudan siku ya Jumapili, ambapo kiongozi wa upinzani aliyaita maandamano ya mamilioni. Amin El Saed, mwanafunzi wa Kisudani ambaye anaishi Marekani kwa miaka 19, alisaidia kuandaa maandamano ya Chicago.
We're standing with our brothers and sisters in Sudan right now who are gathering for a million man march to once again stand up against an oppressive and brutal military regime that's been in power for over 30 years.
Tunasimama na dada na kaka zetu walio Sudan ambao wamekusanyika kwa maandamano ya mamilioni ya watu kwa mara nyingine kupinga ukandamizaji na utawala mbaya wa kijeshi ambao ulikuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 30.
We want the world to know that what's happening in Sudan cannot go unnoticed.
Tunataka ulimwengu ufahamu kinachoendelea Sudan na kamwe haiwezi kukaliwa kimya.
People are dying, people are giving up their lives for basic.
Sudan inaadhimisha miaka 30 ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomaliza utawala wa kidemokrasia na kumuweka madarakani Omar el Bashir. Utawala wa Bashir umeshutumiwa kwa rushwa, ukiukwaji wa haki za binadamu, ikijumuisha shutuma za mauaji ya halaiki katika jimbo la Darfur nchini humo. Jeshi la Bashir limuondoa madarakani mwezi Aprili baada ya maandamano makubwa, lakini majenerali walikataa kuachia madaraka kwa serikali ya kiraia.
We're seeing exactly what happened in Darfur is happening now in Khartoum and for the entire country, where people are getting murdered, raped, and there's no justice.
Tunakiona kabisa kilichotokea Darfur na sasa kinatokea Khartoum na nchi nzima ambapo watu wanauawa, wanabakwa na hakuna haki.
So all we're trying to do is bring attention to that, and we're hoping that we'll have more people supporting us.
Kile tunachokifanya ni kuficha haya, na tunatumai watu wengi wanatuunga mkono.
The international community, whether it's the UN, the US, the EU, really any attention that we can get.
Jumuiya ya kimataifa, iwe Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya, yoyote atatusikia ili kuwasaidia watu wa Sudan.
Uungwaji mkono wa kimataifa kusaidia waandamanaji wa Sudan unaendeshwa katika mitandao ikiwa na hashtag Blue for Sudan, ukiwataka watu kuvaa rangi za bluu kuonyesha kuunga mkono waandamanaji wa Sudan. Mjini Chicago, baadhi ya watu ambao si wa Sudan walijumuika katika maandamano hayo. Kwa kuungwa mkono kote duniani, juhudi za kurejesha Sudan katika utawala wa kiraia bado zinaendelea.
Mimi ni Idi Ligongo, shukran kwa kuwa nami na tukutane tena wiki ijayo katika sehemu nyingine ya Washington.